Na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amehimiza jamii kuweka mkazo zaidi kwenye malezi ya watoto na vijana ili kukuza taifa lenye maadili mema, nidhamu na kizazi chema chenye kumjua Mwenyezi Mungu. Alhaji Dr. Mwinyi aliyasema hayo kwenye kilele cha maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu Zanzibar 1445 Hijiria, Masjidi Munawar Mfikiwa, mkoa wa Kusini Pemba.
Wajibu wetu wa kuwalea watoto wetu katika misingi bora ya maadili na mafundisho ya dini yetu. Katika aya mbalimbali za Qur'an na mafundisho ya hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunahimizwa wajibu wetu huo ambao ni msingi wa kuwa na kizazi chema chenye kumjua Mwenyezi Mungu na kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Na vile vile ni sababu ya kuwa na raia wema na wazalendo wa kuijenga nchi yao.
Alisema ni wajibu wa wazazi na walezi kuwasimamia vyema watoto wao na kuwapa elimu ya dini na dunia ili kuwaepusha na vitendo vya uvunjifu wa amani, tabia mbaya na vitendo vya udhalilishaji nchini.
Sote kama wazazi tuna wajibu na jukumu la kusimamia maadili ya vijana wetu. Leo maadili yametetereka, jambo ambalo limepelekea kuwa na mambo mengi ya uvunjifu wa amani, uvunjifu wa sheria katika nchi yetu. Tuna wajibu wa kuwalea watoto wetu, na jukumu la kwanza ni kuwapa elimu, elimu zote mbili, elimu ya dunia yao, lakini elimu ya dini yao, kwa sababu ni elimu ya dini yao ndiyo inayofanya tuwe na vijana waadilifu, vijana wema, vijana wazalendo na vijana ambao hawatojiingiza katika mambo ambayo yanavunja sheria ya nchi, lakini vile vile kukiuka maamrisho ya Mwenyezi Mungu.
Mimi Fatma Salim, Sajuki Online TV.